Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, Khadija mwana wa Kopa, mama mkwe wake na Diamond Platnumz, lakini na Zuhura ambaye ni kipenzi cha Diamond Platnumz. DC Mwijaku bana ametumia aya za kwenye Qur'ani kumshauri mama yake na Zuhura kuhusu malezi ya Zuchu. Mwijaku ametumia aya za Qur'ani kumshauri Khadija Kopa kuhusu malezi ya Zuchu. Adai anashangaa sana baada ya kuona komenti ya Khadija Kopa akimkingia kifua binti yake Zuchu. Baada ya komenti ile bana, ni kitendo ambacho kimemshangaza sana DC Mwijaku na kutumia aya za Qur'ani ili kuweza kumshauri mama yake mzazi na Zuhura. Hakika DC amenyosha maelezo kwenye moja ya video hii ambayo nimependa nikusogezea, akimshauri kwa wema tu. Kweli hapa ni kwa wema, huu ndo Uislamu ambao unatakiwa. Hii ni kwa wema kabisa. Ameweza kumshauri kwa kina kabisa mama yake mzazi na Zuhura kuhusu malezi ya binti yake Zuchu kwa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, nadhani mnakifahamu. Hebu tumsikilize, tunakumtazama DC Mwijaku amezungumza nini kwenye video hii.
Ila nimesikitika sana kumwona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule, eh? Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, eh? Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuiacha hatokuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake? Na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii clip itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani, amekataza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitani, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani, ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani, waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? Na la, mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aoe.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa sasa.
Mwijaku, unaposema Mwambino ni muuaji kweli kwa Zuchu?
Wanasema atakwa hahuna, atakwa hahuna, yani imani, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo. Akiwa na hofu ya Mungu ataoa, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu. Nipeni hongera waandishi.
Hongera, makofi kidogo.
Na mimi nichukue nafasi pia nimshukuru Didas Paint kwa sababu hizi endorsement ninazopata ndio inafanya ndoa yangu ishamiri zaidi. Na swali lingine?
Nafikiria umeweza kumtazama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, alichokizungumza kupitia video hiyo. Maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, na wewe ninakusihi uandike maoni yako hapo chini.
Unazungumzia nini ushauri huu wa DC Mwijaku kwenda kwa mama yake mzazi na Zuhura? Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akasema, yani hawaoni hayo jamani, lakini mtume hakuwa chawa wala mbea, acha usenge wewe. Lakini huyu hapa, ungetumia hiyo Qur'ani kumshauri mkeo mavazi yake, mbona ungefika mbali sana. Ungetumia hiyo Qur'ani kumshauri mkeo mavazi yake, mbona ungefika mbali sana. Ila wewe mbona ulinzi leo umeusahau duniani bwana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba upo laiti kwa muda huu bwana Mwijaku kwa unachoongea, but wewe pia huwa unaposti ujinga wa Marioo na mbona huwa hukemei kama hivi? Kwa nini iwe Zuchu? Chunga sana maneno yako ya kinafiki, usichanganye dini na maneno yenu ya mitandaoni. Niendeleeni na ujinga wenu. Kwa hapo upo sahihi, lakini huwa unaposti ujinga wa Marioo lakini hukemei kama hivyo unavyokemea. Kwa nini Zuchu? Chunga sana maneno yenu ya kinafiki na kulinganisha na dini, bwana Mwijaku. Lakini huyu hapa, kumbe mtu ana matilio yake kichwani. Hakika wewe ni DC kipenzi cha Watanzania. Oya, hakika leo umezungumza Mwijaku, njoo chukue maua yako kabisa mapema. Unaambiwa leo Mwijaku amezungumza ya kuzungumzwa, bora aje achukue maua yake mapema kabisa. Lakini kwa nini iwe kwa Zuchu hili swala na kutoa ushauri wako? Ungeongea tu kilichokupeleka pale, ilikuwa sio nzima hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, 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 Mwijaku ametoa madini huku. DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania huku ametoa madini mazito sana. Wadau wameendelea kumpongeza Mwijaku kwa kitendo hicho, lakini wanadai hata yeye ana makosa, hata yeye huwa kuna vitu anavifanya ambavyo haviko light, lakini kwa nini iwe kwa Zuchu tu baada ya sekeseke hili? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Je, hiki kitu ambacho anakizungumza DC Mwijaku kina maana gani kwa familia hii ya Zuhura na ukoo mzima wa Zuchu? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu.